Siku chache mara baada ya wachimbaji wadogo wa dhahabu katika kijiji cha Nyaligongo wilayani Shinyanga mkoani Shinyanga kuruhusiwa na Rais John Magufuli kuendelea na shughuli za uchimbaji, wachimbaji hao wamemshukuru Rais kwa uamuzi huo na kuahidi kushirikiana na serikali katika masuala mbalimbali likiwemo suala la ulipaji kodi.
Wakizungumza katika mkutano wa hadhara, wachimbaji hao wamesema wana kila sababu ya kumuunga mkono Rais Magufuli kwa sababu uamuzi wake umeonyesha kuwa wachimbaji wanathaminiwa katika maendeleo ya Tanzania. Grayson Kakuru ana taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Furaha, nderemo, mayowe, yote hayo ni katika kuonyesha matumaini ya wachimbaji wadogo wa dhahabu katika kijiji cha Nyaligongo hapa mkoani Shinyanga. Matumaini yaliyokuwa yameyeyuka mara baada ya kutokea kuondoka wachimbaji hao katika eneo hilo ili kupisha mwekezaji aliyenunua eneo hilo ambalo lilikuwa msaada mkubwa wa kujipatia riziki ya kuendesha maisha yao ya kila siku wachimbaji hao kwa zaidi ya miaka 20. Baada ya tamko la Rais Magufuli la kutobugudhiwa wachimbaji hao, wachimbaji nao hawakuwa na hiana kwa kurudisha fadhila kwa Rais Magufuli, ambapo katika mkutano wao hadhara wakiwa na mabango, kwanza wakaanza na dua maalumu ya kumwombea Rais Magufuli.
Ee Mungu Baba uliye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutujalia kiongozi muelewa na umempa upeo mkubwa. Tunaomba Baba Mungu uendelee kumpa moyo wa huruma na moyo wa ujasiri. Tunaomba hilo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Wakafuata wanawake.
Tunasomesha watoto kama mimi mtoto wangu nani yuko darasa la 4. Nilikuwa nimeshaanza kuwaza nimpeleke wapi, tunafukuzwa ghafla, tutatoa wapi uhamisho tuweze kutoa watoto.
Wengine tuna majumba tumeyajenga kwa hela ndefu, tunategemea tutapata kipato kutoka kwenye nyumba zetu, lakini huu ni msaada mkuu kwa kweli. Tunamshukuru sana rais wetu, aendelee kuwa na moyo huo huo.
Na kuna wachimbaji wengine wakawa na mtazamo wa mbali zaidi.
Namshukuru sana. Na sasa nilikuwa na watoto nasomesha, sasa hivi watasoma na wataona kwamba dunia ni ipo na marais wapo. Rais huyu ndio atatuongoza milele na hakuna mtu atakayempinga Magufuli, labda awe.
Na sasa wachimbaji hao wanamhakikishia Rais Magufuli na serikali yake jambo moja kubwa tu, ni kulipa kodi.
Mheshimiwa Rais, tunaleta shukrani hizi kwako za dhati kabisa. Tutaungana na wewe na serikali yako na mahitaji yake yote. Tuko tayari kulipa kodi, tutalipa. Tunaomba maelekezo ya serikali, kila kitu kitakachokielekezwa na serikali tutakuwa pamoja na wewe.
Magufuli safi. Mimi ni Grace.